Nimepigwa chapa ya damu. Yesu ameshinda mauti na kuzimu. Kufananisha na wengine ni wazimu. Wangu ameweka signature. Mkono wake umeandika signature. Maisha yangu yamewekwa signature. Uhai wangu umewekwa signature. Kila ninapopita wanaisoma signature. Wachawi na mashetani wanaisoma signature. Yesu alishaweka signature. Weka signature. Hakuna wa kufuta signature. Weka signature. Yesu aliandika signature. Weka signature. Ni nani wa kufuta signature? Weka signature. Salama, niko salama, niko salama. Salama, niko salama, niko salama. Kwa damu yake akanigonga muhuri, mambo yangu shwari, ushindi wa kaburi, kawafungulia mbali makafiri, kawapa za uso Herode Kaisari, huko kuna mwanangu tena mbili mbili. Yesu ameweka signature.
Wapi kule vigelegele, vigelegele.
Yesu aliandika signature. Kwa damu yake ameweka signature. Magonjwa yakitazama yanaisoma signature. Wachawi wakitazama wanaisoma signature. Maadui wakitazama wanaogopa signature. Weka signature, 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 niko salama, niko salama.
Wapi kule vigelegele, vigelegele, vigelegele. Basi kabisa mzee akisogea kabisa karibu tutasimama. Akisogea karibu karibu na kiti tutakuwa tunasimama. Signature. Signature. Ay, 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 ay. Signature.
Yesu ameweka signature. Msalabani Yesu aliandika signature. Kwa damu yake ameweka signature.
Ay, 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 ay.
Magonjwa yakitazama yanaisoma signature.
Aya, wapi kule wazee, wazee ndio hao.
Tazama wanaisoma signature.
Wazee wa nguvu kabisa.
Maadui wakitazama wanaogopa signature.
Wapi kule vigelegele mnasimama kidogo.
Weka signature, weka signature,
Do, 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 do. Golden age. Do, do, do.
Weka signature,
Do, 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 weka signature. Naitwa happy birthday. Naitwa Golden Age. Hapo ni mzuri kabisa. Kiangalia hapo. Najua wazee saa hii mtu kama Yuda Kilonzo akizungumza karibu na yeye hapo anamuuliza, wewe unanikumbuka kweli wewe? Mzee anasema, "Huyu ni nani huyu? Huyu ni Yuda." Hey, leo mzee anazaliwa upya kabisa, miaka sijui miaka ndio programu yangu kama ilivyoandikwa. Naomba kwa ruhusa yenu, asante, niweze kuendelea na program kwa sababu najua mambo ni mengi, mtaniruhusu tu kabisa niendelee.
Hamjambo tena, kwani hamjashiba? Mimi ndio Nancy Katumbi, mjukuu wa mzee Paul Muinde. Naenda kuwaletea life journey up to today.
16/03/2024. Paul Muinde alizaliwa mwaka wa 1918 na kulelewa kwa Landu Salvation Army 1922. Baba Paul Muinde alioa mwaka wa 1944 na wakapelekwa kwa mafundisho ya afisa. Walikaa kwa mafundisho mwaka mmoja wa 1945 na baada ya kuhitimu wakapelekwa Kibwezi Salvation Army. 1947 walihamishwa kwenda Makindu Salvation Army. 1949 transfer to Chamwania Salvation Army. 1952 transfer to Makueni Salvation Army. 1954 transfer to Kikumini Salvation Army Matiliku. 1956 transfer to Mavindini Salvation Army. 1958 transfer to Katulie Salvation Army Nunguni. 1960 transfer to Kitie Salvation Army. 1961 transfer to Mutuyu Salvation Army Machakos. 1962 transfer to Maiku Salvation Army. 1964 transfer to Kwa Chambua Salvation Army Kitaingo. 1966 transfer to Kithituni Salvation Army Kasikeu. 1971 transfer to Ngwata Salvation Army Maiku. 1969 transfer to Kithaisio Salvation Army Maiku.
Kithaisio.
1973 transfer to Salama Salvation Army Usalama Maiku. Baada ya Maiku akastaafu utumishi wa Salvation Army. 1975 akatoka Maiku na akahamia Taveta sehemu iitwayo Marodo Ngutini.
Eka stand, eka stand.
Mwaka wa 1979 akahamia Njukini na wakaanzisha kanisa la Salvation Army Njukini wakiwa na dada yake Naomi Kaute kwa pale kwa mti wa Mratina.
Umefungua huku chini.
Wengi wetu tunaukumbuka huo mti, maana hata mimi nilienda Sunday school kwa huo mti.
Mti wa mratini. Wenye uko pale chini. Sina. Salvation Army.
Hadi wa leo Mzee Paul Muinde amesimama na imani yake katika ushirika wa Salvation Army.
Kanisani kuna mratina.
Jina la Mungu litukuzwe kwa umbali huu.
Tumpatie zawadi ya makofi moja.
Hotuba ya mzee. Mimi ndio dada yake mkubwa, nilimtangulia akanifuata hapo nyuma.
Hatukatai.
So tunasherehekea birthday yake leo.
Si mimi ndo dadake mkubwa.
Na japo mheshimiwa umechelewa na wewe ndio ulikuwa msherehe mkuu, itabidi tutasherehekea. Joshua, utaangalia taa, hakuna time limit. Tuko hapa tusherehekee birthday ya mzee mpaka kesho. Chakula kipo, malazi yapo. Karibuni sana.
Asante kabisa. Basi mnaona vile tunaenda spidi. Mpatie zawadi moja. Ai. Mimi nikisikia tunaenda namna hii sasa. Hatua tulipiga hatua mingi sana. Tukakula chakula cha mchana. Kwanza tulitangulia tukapewa, nikasema ratiba.
Wengine wafurahia kwa kuwa majina yao yameandikwa kwenye vile vitabu vya kudumu. Nami nafurahia kwa kuwa jina langu limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Wengine wafurahia kwa kuwa majina yao yameandikwa kwenye vile vitabu vya siasa. Nami nafurahia kwa kuwa jina langu limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Wengine wafurahia kwa kuwa majina yao yameandikwa kwenye zile nakala za gazeti. Nami nafurahia kwa kuwa jina langu limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Wengine wafurahia kwa kuwa majina yao yameandikwa kwenye ile rekodi ya dunia. Nami nafurahia kwa kuwa jina langu limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Baba we, mama wewe, kaka we, dada wewe. Hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima wa milele. Yesu ndiye njia kwenda kule nyumbani kwake Baba, njoo kwake leo upate uzima wa milele. Baba we, mama wewe, kaka we, dada wewe. Hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima wa milele. Yesu ndiye njia kwenda kule nyumbani kwake Baba, njoo kwake leo upate uzima wa milele.
Mwenye anafaa kuwa hapa mbele akihubiri ili uelewe katika chadhi hii ya baba kiongozi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ona watu wameshangaa, kwani Luteni unataka kuongea nini? Ni kweli. Wakati historia ilikuwa inasomwa, tumesoma kwa jeshi tunasema ni vikao. Tumesoma mapito ngapi? Nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha babu alifanya kazi. Kwa hivyo kiongozi wetu amenipatia apology ya kwamba hataweza kufika na akaniambia niweze kumwakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na naamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa na Mungu atupatie nguvu ili tufike mahali ambao babu amefika. Bwana Yesu asifiwe. Can you stand? Simama, nguza mwenzako, mwambie wacha kulala. Unajua umekula ng'ombe na unaweza kuwa unasinzia saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Tuimbe wote. Kila siku, kila saa, umwaminifu wa kumtegemea Mwokozi. Kwangu tamka kabisa kukubali neno lake linara amo. Siuimbe kama Mungu wa kanisa. Kumtegemea Haleluya. Kwangu tamka kabisa.
Ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya kibali. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Tumekutana mahali hapa kusherekea maisha yake babu. Umemtunza, umemuongoza, na tuko mahali hapa tunafurahia. Sisi kama wajukuu, wengine ni watoto, wengine ni marafiki, na tunakushukuru kwa sababu tumekutana mahali hapa kufurahia siku hii. Tuomba ukanene nasi na ukatusaidie ili naponena neno hili ikaweze kuzaa matunda ndani ya maisha yetu, tukaenende katika njia ambayo inampendeza Mungu. Katika jina la Yesu tuomba na hata kuamini. Kama umetoa kofia, asante, Mungu akubariki. Kama ulikuwa umevaa, shetani ashindwe, siku nyingine usivae. Haleluya. Lazima umheshimu Mungu. Nataka kuongea mambo matatu ambayo yatatusaidia siku ya leo kwa haraka. Leo tunashirikiana ama tuko hapa kushirikiana baraka za mzazi ambao ni babu. Ushirika wa baraka ya wazazi wako ndio nataka niongee siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kushiriki, yaani baraka, ubarikiwe na mzazi aliyekuzaa. Na hili ushiriki ama ubarikiwe na mzazi wako, kuna mambo ya lazima yafanyike ili wewe uweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kipindi cha baraka kinakuja katika maisha yetu, kuna mambo mawili. Kuna wale ambao watafurahia kwa sababu wanajua watabarikiwa, kwa sababu wanajua mienendo yao na njia zao kusifiwe. Lakini mara nyingi tunajitafutia laana bila hata kujua. Mzazi huyu alikulinda wakati ulikuwa unasoma. Kumbuka wakati umefukuzwa shule, alafu unaanza kulia. Anakuambia hana kitu na unaanza kulia. Alafu unaanza kusema mama, mimi sitaenda shule. Kwa nini? Haujanitafutia chenye mwalimu ameniambia. Akusaidie upite ama uanguke. Unajua ulipita ama ulianguka. Lakini alikusaidia kwa uwezo wake, ukaweza kufaulu na ukafika mahali ambapo umefika. Lakini Mungu atusaidie kama tunaomba atufike yale maisha babu amefika, kwa sababu dunia ya saa hii imeharibika. Haleluya. Mtu kama mimi kujibiana na mama yangu ama baba sioni kama ni kitu ngumu sana. Haleluya. Tunajua hapa unasikia ameni ni ndogo kwa sababu ni ukweli. Unaoa mwanamke amekuja juzi, anakaa nyumbani, anaanza kusema penye kutaenda. Na huyo mama amempata hapo, alikuzaa, akakulea, ukawa na kitambi, ukawa na tumbo kubwa kama hii yangu, lakini unapoleta mke kwa nyumba anakudirect vile mama anapewa chakula. Wewe alikupeleka shule akiwa na ile t-shirt iliandikwa Seng'eng'e ni ng'ombe ama Kimbaki tena. Halo? Anaambiwa mambo machungu na mwalimu, anaambiwa vile ambao anafanya, anauza ile kondoo yake nzuri ili wewe usaidike. Na umesoma na umekuwa na gari, umekuwa na vitu nyingi, lakini unamuona mara ngapi? Moja. Na tukiwa wengi tunaanza kushindana, nani atatumia mama pesa? Alafu unajificha kwa mwingine. Nye ndio tumia nundu mbona nuna tumia ilo na tumia hiyo ba. Oh, sorry, nimeongea Kikabodi. Haleluya.
Amen.
Jifunze leo, tumefunzwa leo. Haleluya.
Amen.
Hata mimi nimeguzwa. Sasa nitawaita tukasalimiane. Iya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kungoja ile siku ya tunataka kushuhudia, kwa sababu tulikuwa tunaishi naye vizuri, na wewe unajua tu hukuishi naye vizuri. Unajua tu. Uzuri ni wakati umevaa mavazi kama mimi ndio mnanionyesha mnakaa vizuri, kwa sababu unaogopa mchungaji. Bwana asifiwe, zinakuwa mingi. Haleluya. Yesu ni Bwana kila wakati, Mungu ni mwema. Ngoja urudi kwako. Unakula hata ukitaka unakulia bedroom, lakini mama analala njaa. Lazima umzawadi mama yako, baba yako wakati yako hai, mtunze. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako kama mamako na mama na baba wako hai, Tafadhali mtunze, jaribu ile yako tu.
Kama mama na baba wako hai, mtunze.
Ukiona aongei ama huyo si rafiki, tafuta mwingine. Haleluya.
Amen.
Ukiona aongei anajua yenye huwa anafanya. Jambo la pili, ni ngumu sisi Tunakushukuru wewe Mwenyezi Mungu uketie katika kiti chako cha enzi. Umetukumbusha yale ambao tunaweza ama tunaweza kutendea wazazi wetu. Tusaidie, tunaweza kuwa tumeenenda kinyume na mapenzi yako. Tufundishe kupitia sherehe hizi za babu ya kwamba kukumbuka wazazi wetu tunatafuta baraka. Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tunakushukuru maana umetukutanisha mahali hapa kuonyesha upendo mkuu, kuonyesha heshima kuu. Baba, tusaidie kwa sababu tunaweza kuwa kupitia kwa midomo yetu tumekosea wazazi wetu, kupitia kwa midomo yetu tumewakasirisha na walitulea. Tusaidie leo Baba, tujue jinsi ya kukaa nao vizuri. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwema. Wakati ambao umebakia tuuweka mikononi mwako. Wacha Bwana ukatubariki, wacha Bwana ukatuinue. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Mungu atubariki sana.
Asante kabisa. Tumpatie zawadi moja. Asante sana. Asante fan, asante sana mchungaji kwa neno mzuri kabisa ambalo limeingia ndani ya mioyo yetu. Ni hatua kubwa ambayo tumeenda sasa, lakini tukiwa tumetulia katika hiyo hali, kuna vitengo hapa kama sitawapea nafasi hawatajihisi leo kama walikuwa kwa sherehe ya babu. Naomba Nana TV, nafasi ni yenu.